Na kwa tahadhari, unapokuwa unatumia vifaa au unapokuwa una masuala ya production, una vifaa vingi ambavyo vinatumia tuseme vifaa vya electronics, unatakiwa uwe ni mtu ambaye unajua sana masuala ya kifaa unachokitumia au ujue kinafanya kazi vipi, ili hata kinapopata tatizo, wewe mara nyingi ndio unayetakiwa uweze kutoa maelekezo kwa fundi yaliyo yamenyoka, na mara nyingi sana fundi ndio atakayeweza kukusababisha wewe kitu chako kiweze kupona. Maelezo yako yanamrahisishia fundi kujua tatizo, lakini kama ni mzoefu haswa, matatizo yale mara nyingi utayagundua mwenyewe na kuyafuatilia na utajua kwamba hili tatizo ni kitu fulani. Kwa hiyo kwa vitu vidogo vidogo, sasa kwa vitu vya electronics vya sasa havihitaji ufundi wa ajabu sana. Mambo mengi sana yamekuwa ni kufanya replacement. Unatoa kitu unabadilisha kitu kingine na kinafanya kazi. Kwa hiyo kitu kama hicho, kwa mtu ambaye umeshazoea vitu kama hivi, nadhani sio kitu ambacho cha kumtegemea sana fundi. Fundi unaweza kumpelekea akawa hata kile unachompelekea hakijui, ana trace trace. Kwa hiyo badala ya kuwa na uhakika wa kusema kwamba kitu chako kikapona, basi kikaa na matatizo zaidi. Kwa hiyo baada ya kuona drone yangu ina tatizo hilo, nikajaribu kufuatilia kwenye mtandao, kwa watu wa DJI, na nikagundua kwamba tatizo au error ambayo inaleta kwenye mashine yangu au drone yangu ni hii kitu inaitwa flexible cable, ambayo hii kwa lugha ya Kiswahili tumezoea tunaita mkeka. Huu mkeka hii ambayo inatoka moja kwa moja inaingia kwenye socket ya ndani kutoka kwenye kamera na inaingia kwenye gimbal ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo kwa hapa nataka niifungue, nijaribu, sio najaribu of course kwa sababu nipata maelezo, lakini pia ni kujaribu kwa sababu yaweza kana tatizo sio hili, kana tatizo la kamera, lakini hapa tunafungua kwa pamoja ujue nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunaanza kwa hatua ya kwanza, tujue tatizo ni kitu gani. Na unapofungua hii unatakiwa uwe makini sana, hakikisha kwamba screws zako zote zinawekwa kwenye kitu ambacho hakiwezi kuangusha, hivyo vitu vyako vyote vinakuwa vipo salama. Hiyo ndio maelekezo. Hivyo unatakiwa uwe makini sana katika kuiachanisha, kwa sababu waweza kuvunja kitu ambacho huna uhakika, kwa sababu sura ya ndani hujaijua bado. Kwenda taratibu, I'm not sure nini ninakifanya kwanza. Yes, naanza kuona kitu. Hapa nakuja kugundua kuna vitu viwili naweza kuseparate hapa. Kuna mkanda huu hapo na kuna mkanda mwingine huu hapo. Kwa hiyo natakiwa kupress nitoe vizuri ili niwe na uhakika na kile ambacho nakifanya ili kuachanisha hii strips ya okay. Hapa naona imebanwa vizuri sana. Kwa hiyo najaribu kuangalia, je, kile ambacho ninakifuatilia ni chenyewe sahihi au ninabunibuni tu? Lakini hapa natakiwa kuwa na uhakika na kila kile ninachokifanya. Nakuja kugundua kwamba huu mkanda ni the same, kama unafanana, kama unafanana, lakini I'm not sure. Kwanza kabla yote ngoja tuachanishe hapa ili tuweze kupata sura halisi, lakini huu nadhani sio wa hapa, kwa sababu nikifuatilia hapa kiundani ninakuja kugundua huu mkanda ni huu hapa ndani kabisa, uko ndani kabisa, nadhani unaweza kuuona. Kwa hiyo hii ni support ambayo inakuja hapa. Kwa hiyo manake natakiwa kuwa makini sana katika ufunguaji, kwa sababu unavyozidi kufungua mara nyingi utakuwa unaona mfumo wake, vile vitu vinaachanishwaje. Unaona? Kwa hiyo unaona hii ni ya kuvuta na hii una place unavuta. Kwa hiyo hapa mpaka sasa tayari nimeshaachanisha drone yangu, na kwa sababu message inaniambia kuhusu kamera na issue ni kamera ni hii, nimeshaiachanisha. Kwa hiyo naweza nikatoa hii nikaweka pembeni. Sasa nikajua how to deal with it.
Nina deal vipi na jinsi ya kuiachanisha hivi ili niweze kufunga mkanda wangu. Kwa hiyo hili ndo zoezi ambalo nalifanya. Fikiria, fungua, unatakiwa kuwa mwangalifu unapozifungua vitu hivi, kwa sababu kama hivi hii ndio for first time unafungua, na hakikisha kila unachokifungua ili usichanganye, unaweka mahala ambapo unajua hivi vitu vipo pamoja. Kisha kuachanisha hiyo, unaweka hiyo na hii. Lakini utunzaji wa screws ni muhimu sana, kwa sababu hiyo ndio inaweza kuhakikishia kuwa kitu chako kipo salama. Vinginevyo baadaye unaweza ukaanza kuona unarudishia screws hazipatikani, ndio unaanza kusema uweze kuachia kitu na uweze kujua, kwa sababu hii ni drones, muda mwingi inakuwa hewani, huwezi kujua baada ya kuwa hewani nini kinaweza kikatokea. Natakiwa kuwa makini sana, kwa sababu unachokifanya hapa ni kitu sijakizoea sana kwa sana. Kwa hiyo najaribu kuangalia nisije nikafanya uharibifu. Baada ya hapo najua kwamba okay, hii inaachanisha kwa okay. Ushaona hii tunaachanisha hapo, unaharibu. Hii ni ya kuchomeka. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kuvuta kwa huku. Kisha vuta hapo, naona hii tumefanikiwa. Huku inakuja kwenye feni, inaunga na mpaka feni. Kwa hiyo utaona tayari mpaka hapo naanza kugundua kwamba nilichonacho ni kitu sahihi, kwa sababu naona cable meno mawili, naona meno hapa. Kwa hiyo at least naona sasa naingia kule ambako ninatarajia kufika. Natakiwa kuachanisha hii hapa, sababu hapa ndipo sehemu ambapo screws inaonekana belt yetu imepita. Kwa hiyo kupachika nyingine au mpaka nione nimefika pale ambapo pananiruhusu mimi kuanza kupachika mkanda huu. Na pia nina rekodi, kurekodi si kana kwamba nimerekodi kwa maana ya show, nilirekodi ili ikifika hatua nimeona ya kwamba kwa sababu hichi kitu sijaifungua, basi nitapofika pale ambapo ninaona ya kwamba sasa hapa nimesahau, inanirahisishia mimi kujua hichi kitu kilikaakaeje. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ya nimeweza kufanikiwa, nimetoa hiyo. Ndugu mtazamaji, hii hapo naweka pembeni tayari hapa sasa. Mkanda wangu uko flexible ha? Na inaonekana kabisa hapa kwenye mkanda kuna socket nyingine hii hapa. Hii socket nahisi ni kwa ajili ya unainua lock. Kuna lock hapa. Hii lock inakusaidia ukishatoa lock, basi huu mkanda unaochomoa kiurahisi kabisa. Kwa hiyo hapa nimetoa hii chip, hii socket, na ninaiweka pamoja na system yake inavyotakiwa kae pamoja na screws zake pembeni, ili nisiweze kusahau baada ya kurudishia. Kwa mpaka hapo sasa nilipofika, ni kana kwamba ninakutana na hii magnetic hiyo ambayo inanionyesha mkanda huu unatakiwa upite wapi. Mkanda umepita hapa, na hii ndio sehemu ambayo ina shock up. Umeona? Nadhani labda nikusogezee kiuda shock up. Hii shock up kwa ajili ya kufanya picha yako hiyo balanced. Hapa ndio kuna magnetic nini na najifunza kitu. Naona hapa kuna mark hiyo.
Kwa hiyo naweza nikafungua hii. Takiwa kufungua, niachanishe kwanza kabisa kamera. Hiyo vingine tutakutana navyo mbele kwa mbele, wanaitwa Waswahili. Kuna sehemu zinatakiwa kujitoa muhanga, ukiwa unaenda kimama mama unaweza ukafeli. Yes. Basi hapa ni njia sahihi, tunaenda kuachanisha kamera. Nafanikiwa kutoa hiyo. Kama kawaida nilivyokuelekeza, hakikisha kila kitu unajitahidi. Mzungu alizidisha hapa. Bwana Bongo huwa tukawiaje hapo. Kishazidiwa mtu anambia hiyo sio lazima hiyo bwana, hiyo inawezekana hapo bwana walizidisha hiyo. Wanakuja kujifunza kwamba sasa nimefika kwenye roller hiyo bearing. Kwanza nijifunze, tufungue ndani hapa tuone hii inaachanishwa wapi, sababu hapa naona ndio kwenye kamera hii. Tufika kwenye kamera, naona screw zake hizo za kamera sasa ni ndefu kidogo, kwa hiyo hata sina wa. Sasa hapa naona inatoka cable, inatoka na socket kidogo. Kwa sasa hii inatakiwa kuwa makini, kwa sababu waweza kutoa hapa ukashangaa umeachanisha kitu kingine. Okay. Kubwa mimi ninachotaka kutoa ni hiyo juu, sio usi remove yote. Okay. Naona imeshatoka hiyo. Ha. Kwa hiyo unakuja kugundua bana, mzunguko kebo hiyo ni hii hapa. Kwa hapa ndipo tunapotakiwa kufika. Hapo ndipo tunapotakiwa kufika. Tunafikaje? Hebu tuendelee kufuata. Kuna mkanda mwingine hapa, inamaanisha nikifanya uzembe huu mkanda nao utaleta tatizo. Kwa hiyo natakiwa niwe free, ninauachanisha huu nao, ninachomoa hapa, ninakuwa huru kwa sababu hakuna kitu ambacho ninaweza kusema kwamba nitaongeza damage nyingine. Baada ya hapo najaribu kuangalia hapa, naona kuna screws hizi, inawezekana ndizo zinazoshikilia. Najaribu kuangalia hapa, ukiangalia ndani kuna roll hapa, maana yake hii sasa unakuja kufungua hii hapa, natakiwa kuifungua hii hapa. Nafungua hii hivyo, nakuwa na asilimia kubwa kwamba hizi ndio zinazohusika. Na nikiangalia naona ya, unaona tunaweza kuchomoa hii, inaweza kuchomoka sasa. Kwa kumbe hapa ndipo tunapoweza kupata. Umeona hii kitu, kumbe roll yetu screws hapa katikati, na hisi hii ndio inayoachanisha. Tufungue, kwa sababu utakapokuwa unafungua utaona tu kuna vitu vinakuja vyenyewe automatic kuwa hiki lazima kinasaidia hapa, hiki ni cha hapa. Hiyo ukiangalia hapo zichanganye, kwa sababu kama the same bolt, lakini huwezi kuwa na uwezo kwa sababu huwezi kujua kiwandani wamefanya fanyaje. Huenda kuna utofauti wa trade, kwa hiyo baadaye ukashangaa unarudishia zikaa drone yako imekuwa haipo katika hali ya kawaida.
Kwenda vizuri. Ukija hapa ndio unakuja kugundua, ukiingia hapa kuna mikanda miwili. Kuna mkanda ambao hapa sijauona, lakini inawezekana kuna jinsi ulivyopita. Lakini ukija ukiangalia huku kwenye belt yetu inatuonyesha kabisa kuna mkanda wa kwanza, laini ya kwanza, ya pili, kuna ya tatu, ya nne. Maana yake huu ni mkanda mwingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kucheza na huu. Kwa hiyo kama kawaida tunatoa loki hapa ili kuweza ku remove. Yes, we remove. Na kwa sababu imekuwa hii sehemu kidogo ni delicate, ni vema tunaweza tukairudishia ili kufanya iwe salama. Hata nikafunga screws mbili kwa sababu hapo kuna mkanda mwingine. Kwa hiyo unatakiwa makini, unaweza katika kuhangaika na mkanda mwingine ukashangaa umekata huo. Kwa hiyo tunaendelea na hii kwamba sasa tumefika, tumeshafyatua kote, na kinachofuata hapa sasa ni kutoa gundi, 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 natoa mkanda wangu huu, nazidi kupata sura. Naona kabisa huu ndio ule ambao upo kule. Kwa hiyo hapa tunaendelea na kufuatilia sasa jinsi ya kutoa hapa. Tukishafanikiwa hapa, maana yake huu mkanda wetu wote tutakuwa na tunaingia sasa hapo ili tuweze kufungua hiyo. Kufungua hiyo. Bado. Taratibu. Naona cover yetu sasa imeshatoka na screws zake ninaziacha hapa ili sasa huu ndio mkanda wetu mpya. Nataka nifanye replacement, na baada ya replacement tutaona ni nini ambacho kitajitokeza. Baada ya kumalizia hapa, tutatesti nini kinatokea. Test au sio? Test. Signal. Yeah. Washa drone yangu. Iko safi. Tuwashe. Tayari tatizo langu la ina initialize na tatizo langu la kamera limekwisha. Kama hii kamera iko safi smooth kabisa. Labda kwa sababu ilikuwa manual tunaweza tukafanya iwe auto. Tuone kama unavyoweza kuona hapo, kamera iko safi smooth.
Picha nzuri. Deal done, nimeweza.